Tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki EALA limekamilisha ziara yake ya siku mbili katika mji wa Namanga kwenye mpaka wa Kenya Tanzania, ambapo wajumbe hao walitoa nafasi ya wafanyabiashara kutoa maoni yao kuhusu namna uwiano wa kibiashara utaimarishwa baina ya Kenya na Tanzania. Kwenye kikao hicho, wafanyabiashara walilalamikia mchakato mrefu unaofuatwa mpakani ili kukaguliwa kwa mizigo yao na hivyo kusababisha kucheleweshwa kwa safari zao. Wafanyabiashara wadogo wadogo wanaouza bidhaa mbalimbali kwenye mpaka huo walalamikia miundomsingi duni ambayo inatatiza biashara zao na kutaka Kenya na Tanzania kuimarisha hali hiyo.
Yale leo tutayazungumzia mahali hapa, tujaribu kutilia mkazo ziweze kutatuliwa. Ni kwa sababu hii mambo ya parking ya lorries imekuwa changamoto kubwa sana na imekuwa kwa muda mrefu.
Kwa kweli sisi wamama tunaumia, tunayefanya biashara ya shamba, tunalala kwenye jua, tunanyeshewa na mvua.
Pendekezo kwamba badala ya kuwe na idara mingi ambazo zinafanya ukaguzi haswa, na ule ukaguzi inafanya ni ukaguzi unaofanana, tuwe na labda idara moja ambayo itakuwa inafanya kwa niaba ya idara hizo zingine. Wakati sisi tunasema kwamba jumuiya hii yetu lazima ifanye kazi pamoja, ni kwa sababu ya yale mambo ambayo yaliyotendwa. Mipaka hii iliwekwa na wakoloni ambao walikuja wakatuwekea mipaka, ili hali watu wetu wa jumuiya hii yetu ya Afrika Mashariki.